Jingine ambalo limesababisha kuwepo kwa hii NETO ni kauli mbalimbali za viongozi wetu wa serikali. Kwa kweli zinatuumiza sana, zinatuumiza kwa sababu sisi sio watu ambao tuliamua kuvifungia vyeti vyetu makabatini tukifanya shughuli zetu, ila ni serikali tutaka tuwe na subira, tuwe na uvumilivu ili waweze kuweza kujenga uchumi, kutoa wafanyakazi hewa na kuweka miundombinu mbalimbali ambayo kwa sasa wameshafanya. Sasa leo tunakujiwa na kauli nyingine kwamba ni watu ambao hatuna ubora. Hiki kitu kinatumiza, kinatumiza sana kwa sababu wazazi wetu wametumia gharama kubwa sana mpaka kufika mahali tulipo. Mpaka sasa wengine bado wanaishi kwenye nyumba za kupanga kwa sababu waliuza viwanja ili sisi tuweze kusoma. Lakini mbali na hivyo, bado walishindwa kujitafuta kwa ajili ya maisha yao binafsi, wakasaidia watoto wao ambao leo tumesababisha umaskini kwenye familia zetu, kwa maana ya baba na mama pamoja na watu ambao tulikuwa tunawategemea watusaidie, wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya sisi, lakini bado na sisi tumekosa ajira, tupo nyumbani na tunaendelea kuwa changamoto kwao, kwa sababu bado kuna wakati tunahitaji misaada kwa wazazi, hatuna maisha. Ukweli ndio huo. Sasa kauli za viongozi ni nini? Kwa mfano, kuna kauli moja hapo katikati imetokea ya Mheshimiwa Mkenda. Hatupo kwa ubaya, tunahitaji tuzungumze ili kama kuna uwezekano serikali ya kutusaidia iangalie namna ya kufanya ili angalau kutoa hili tatizo. Vijana tuko wengi mtaani. Kauli ya Mheshimiwa Mkenda, kuna wakati nilimsikia na wadau wenzangu wamekuwa wakimsikia kauli bungeni kwamba hawa vijana wasiokuwa na ajira watafute namna ya kujiendeleza ili waweze kufanya update za taaluma zao. Kweli hichi kitu kimetuumiza sana. Kimetuumiza kwa sababu maisha tulio nayo hawayajui. Hawajui tuna maisha ya namna gani. Toka tulivyotoka vioni tunaishi katika hali ya kuungaunga, na wengine tumeingia katika familia. Kipato kwa siku kupata shilingi 2000 ni kazi. Tena kazi ngumu sana. Kama mimi niliweza, kama sisi wengine tuliweza kusaidiwa na wazazi mpaka form 6, tunaambiwa kabisa na wazazi usipofaulu chuo, kwenda chuo usipofaulu, manake mimi uwezo wa kusomesha sina. Manake faulu upate mkopo serikalini, serikali ikusomeshe. Kweli tumefanya juhudi zetu, lakini kufika mahali tumeenda na wao wametusaidia, wametupa mkopo kama serikali. Ni wazi wanaashiria kwamba kuamini kwamba maisha yetu ni magumu, na ndio maana waliamua kutusaidia kwa kutupa mikopo na tuendeleze elimu zetu za juu. Sasa leo tupo nyumbani hatuna ajira. Kama hatuna ajira, inakuwaje hii shilingi 2000 tunaipata kwa shida? Tunafanya nini kuweza kupata pato lingine la kuweza kwenda kuendeleza hii taaluma ambazo mheshimiwa anasema tukajiendeleze? Hii pesa tunaipata wapi ikiwa hatupo kwenye mfumo, tupo nje ya mfumo wa ajira? Utafutaji wetu ni mgumu, pesa tunatoa wapi? Ni research wameifanya kweli kuangalia namna hawa waathirika wa ajira wanavyoishi maisha ya mtaani, ndipo wamekuja na hii kauli, au ni kauli tu imetoka kwa wepesi kwa sababu hafahamu namna ugumu tunaokutana nao na wazazi wetu ambao wametulea kwa shida? Hiki kitu kimeumiza. Lakini bado kuna kauli ambayo imeumiza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kwamba tunaangalia umri, tunaangalia ubora wa mtu katika taaluma yake, amefanyeje usaili, kafanya vizuri, kafanya vibaya. Hatuangalii mtu amekaa muda gani nyumbani. Hiki kitu yani kimeleta sintofahamu kweli, tumevurugika, alafu tumejihisi kama ni watu tuliotengwa, yani kama familia, yani kama serikali imetusaliti. Na katika kutusaliti huku manake imetutupa, ni sawa na kwamba baba na mama wameongozana na mtoto, mtoto amefika sehemu amemwacha, mwanangu kaa hapa subiri, basi tunaenda sehemu hapo tunarudi kukuchukua. Alafu yule mtoto alivyoacha wasirudi kumchukua yule mtoto. Wanaposhindwa kumchukua yule mtoto, yule mtoto achukuliwe na nani? Asaidiwe na nani? Ndivyo serikali ambavyo imetufanya waanga wa ajira. Wao wametusubirisha kutoka 2015 kwamba tunatoa wafanyakazi hewa, lakini tutawaajiri. Leo hii wametuacha. Tumeachwa yani kama vile yani hatuna mwelekeo, tupo tu tumeheng'enya, yani hatuelewi. Nasema kwa niaba ya wenzangu kwa sababu tupo wengi, hatupo wachache, tupo wengi. Na hizi ni taarifa ambazo zimekusanywa kwa watu mbalimbali Tanzania nzima. Nasema kero hii serikali tusikie kwamba kutuambia kwamba hakuna uwezekano wa kuajiri kiumri ili hali nyinyi ndio mliotuweka muda mrefu nyumbani, kwa kweli tunashindwa kuelewa. Huenda hii nchi ikawa si yetu, labda ni wakimbizi, lakini kama ni nchi yetu wenyewe, tumezaliwa ndani ya Tanzania hii, tuna haki. Nchi yetu inaongozwa katika Tunasema haki na usawa, misingi ya haki na usawa. Sasa kama misingi ya haki na usawa ndiyo taifa letu linaongoza raia yake katika namna hiyo, je, haki yetu iko wapi? Usawa wetu uko wapi? Kimsingi tumeumia na hizi kauli kwa sababu sio sisi tulioamua kuweka vyeti vyetu makabatini 2015. Tumeambiwa subirini, leo tunaambiwa kwamba hatutaajiri kwa umri, na kweli walifanya hivyo kwa sababu hata ajira zilizokuwa zinatoka ndogo ndogo hawakutumia busara kwamba tuangalie watu waliomaliza muda mrefu, waliajiri randomly, kitu ambacho bado tulikuwa tunaendelea kujiuliza. Sasa vijana tumekuwa wastahimilivu sana, vijana tumekuwa wavumilivu mno na tuna staha, lakini mbali na hivyo ni wazalendo wa nchi yetu, na ndio maana tumekaa kimya. Lakini kukaa kimya haina maana hatujaji, haina maana hatujiulizi, ila tumekuwa wavumilivu tukiamini serikali ipo muda inatoa ajira kwa wote. Lakini kauli ya Mkenda imetutoa kwenye mstari, imetutoa kabisa kiasi ambacho tumekosa matumaini kabisa. Na hii sauti tunatamani imfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilio hichi ni cha vijana, lakini vijana sisi sio sisi tu, nyuma yetu kuna wazazi ambao wamehangaika na sisi, wamepambana na sisi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sauti hii inaposikika tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada wa hali ya juu. Sisi sio kundi baya, umoja wetu haujaja kwa visa, umoja wetu umekuja kisomi. Ndio maana hatujahusisha masuala mengine yote ya kisiasa, tumesimama sisi kama sisi, mtusikie na sisi tunasema nini baada ya kusikia mkitusemea. Mnatusemea katika namna ambayo hamna uhalisia wa maisha tunayoishi. Sasa tumeamua tusimame tuseme sisi ili muone ni namna gani maisha tunayoishi tunakutana nayo, na mnapotamka kauli zingine katika sehemu mbalimbali muwe mnakuwa mnaelewa tunaowatamkia wana hali gani ya kimaisha. Sasa katika mazingira hayo, kutokana na hizi sababu, ziko sababu nyingi, lakini za msingi zaidi ni hizi. Sasa kutokana na hivi tumekuwa tumeandaa makala. Hii makala imezungumzia uhalisia halisi wa maisha ya huyu Mtanzania kijana mwalimu ambaye baada ya kumaliza chuo amekaa nyumbani. Maisha yake halisi ni yepi anayokutana nayo. Lakini mbali na uhalisia huo wa maisha halisi ya huyu kijana, pia kwenye hii makala tumezungumzia swala zima la changamoto ambazo tumekutana nazo. Kimsingi tumesema kwamba sababu ya kuanzisha kwa NETO pia usaili uliokuwa umekuwepo mbele yetu umepelekea tuanzishe huu moja. Kumbe kuna changamoto ambazo zimekuwa ni nzito, hazibebeki, hatuwezi kuzielezea vizuri, lakini mtuelewe kwa hivyo ambavyo tutakuwa tunaelezea. Kwa hiyo baada ya changamoto pia tuna mapendekezo yetu ambayo tumetamani serikali itusikilize. Itusikilize kwa kiasi kikubwa na kwa umakini mkubwa. Sisi tuna haki kama walivyo na haki watu wengine, kwa sababu wapo miongoni mwa wenzetu ambao walishaajiriwa bila interview, lakini sisi tumeletewa interview. Sasa ujiulize kwamba kitendo cha kukaa nyumbani kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka 2023, ile ni interview tosha. Ugumu wa maisha anaokutana nayo kijana ni changamoto. Sasa kama ndivyo, leo hii tunapewa nafasi ya kuingia kwenye usaili, ili hali wapo wenzetu ambao waliingia kwenye ajira bila usaili na tumemaliza nao mwaka mmoja, tumemaliza nao masomo yanayofanana. Sasa njia ipi ilitumika kumwangalia yule kama ni bora na kumwajiri bila usaili, na njia ipi imetumika kututathmini sisi sio bora na tuingie kwenye usaili? Hili tunakosa majibu. Kwa kupitia makala hii nadhani kuna mapendekezo yatakuwa yanaonyeshwa hapo. Nimkaribishe mwenyekiti, katibu wangu asome makala iliyoandaliwa na Umoja wa Walimu Wasiokuwa na Ajira Tanzania. Asante.